Nimechora umbo la mraba na ndani ya mraba kuna maumbo manne ya pembe tatu na ndani kuna umbo la mraba. Kwa hiyo tunaanza kuingiza hizi herufi katika hili umbo. Tunapoanza kuhakikisha, tunaanza kuchukua huu mraba wa nje ambao upande tuliopewa ni AB. Kwa hiyo tutachukua kanuni ya kutafuta eneo la mraba ni upande mara upande.
Piga picha, sogeni kidogo.
Tutachukua eneo la mraba ambayo itakuwa ni sawasawa na maumbo yote ya ndani, ambayo itakuwa ni umbo la pembe tatu la kwanza, ambayo kanuni yake ni nusu mara kimo mara kitako. Tunakuja pembe tatu ya pili, tunajumlisha nusu mara kimo mara kitako. Tutajumlisha umbo la tatu ambalo ni nusu mara kimo mara kitako. Tutakuja pembe tatu ya nne, nusu kujumlisha nusu mara kimo mara kitako. Tutajumlisha na umbo la mraba ambalo upande wake ni C, na kanuni ya mraba ni upande mara upande. Tunaanza na hili umbo la nje ambalo tumepewa AB. Kwa hiyo tutachukua AB, tunafungia mabano, tunazidisha na AB, tunafunga mabano sawa sawa. Tunakuja pembe tatu ya kwanza ambayo ni nusu mara kimo ambacho ni A mara kitako ambacho ni B, tutajumlisha nusu mara kimo ambacho ni A mara kitako ambacho ni B, tutajumlisha nusu mara kimo ambacho ni A mara kitako ambacho ni B, tutajumlisha nusu mara kimo ambacho ni A mara kitako ambacho ni B, tutajumlisha na umbo la mraba ambalo lilikuwa ni upande mara upande, na upande tulipewa ni C. Kwa hiyo tutachukua C mara C. Tunakuja mwanzoni, tunaanza kuzidisha A mara A, tunakuja kupata A kipeo cha pili, tunajumlisha A mara B, tunakuja kupata AB, tutajumlisha. Tutakuja kuchukua AB, tutazidisha na namba tena hizi huku AB, tutachukua B mara A tutapata AB, tutajumlisha B mara B tutapata B kipeo cha pili. Sawa sawa. Tutaanza kuzidisha pembe tatu ya kwanza, nusu mara A mara B inakuja kupata AB juu ya 2. Tutajumlisha nusu mara A mara B itakuja kupata AB juu ya 2. Jumlisha nusu mara A mara B itakuja kupata AB juu ya 2. Tutajumlisha nusu mara A mara B itakuja kupata AB juu ya 2 na kujumlisha C mara C inapata C kipeo cha pili. Tunarudi huku mwanzoni, iliyobakia ni A kipeo cha pili kujumlisha AB kujumlisha AB kujumlisha B kipeo cha pili. Tutaanza kujumlisha mitajo ambayo inafanana, na mitajo inayofanana katika mtajo ni A, AB na AB. Kwa hiyo inabidi tuijumlishe. Tukijumlisha itakayobakia A kipeo cha pili kujumlisha AB kujumlisha AB inakuja kupata 2 AB kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa. Huku tutaanza kutafuta KDS cha pembe tatu zote nne. KDS cha 2 2 2 2 itakuwa ni 2. 2 gawanya kwa 2 utapata 1. 1 mara AB tutapata AB kujumlisha 2 gawanya kwa 2 1. 1 mara AB tutapata AB kujumlisha 2 gawanya kwa 2 unapata 1. 1 mara AB unapata AB.
Mbili gawanya kwa mbili unapata moja. Moja mara AB utapata AB. Tunajumlisha na hii C kipeo cha pili. Hii C kipeo cha pili haipo kwenye kutafuta KDS. Tunarudi huku mwanzoni, ilibakia A kipeo cha pili kujumlisha 2ab kujumlisha B kipeo cha pili, na mitajo hii yote haifanani, kwa hiyo tutaiacha kama ilivyo. Itakuwa imebakia 2 A kipeo cha pili kujumlisha 2ab kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa. Baada ya sawa sawa, tunaanza kujumlisha hizi namba zilizopo kwenye KDS. AB kujumlisha AB kujumlisha AB kujumlisha AB tutapata 4ab juu ya 2, tutajumlisha na C kipeo cha pili. Hii mbili na hii nne ni namba ambazo zinafanana, ni namba nzima. Kwa hiyo tutarahisisha mbili na nne kwa mbili. Kwa mbili moja, nne kwa mbili tutapata mbili. Huku mwanzoni ilibakia vile vile A kipeo cha pili kujumlisha 2ab kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa. Huku ilikuwa imebakia 2ab kujumlisha C kipeo cha pili. Mtajo wetu uliobakia umebakia A kipeo cha pili kujumlisha 2ab kujumlisha B sawa sawa 2ab kujumlisha C kipeo cha pili. Kwa hiyo tutaanza kukusanya mitajo inayofanana. Kuna mtajo wa A kipeo cha pili, kuna mtajo wa B kipeo cha pili, kuna mtajo wa 2ab na kuna mtajo wa C kipeo cha pili. Kwa hiyo inabidi tukusanye mtajo wa 2ab na 2ab ukae sehemu moja. Kwa hiyo itakuwa imebakia A kipeo cha pili. Hii 2ab inahamia baada ya sawa sawa. Kwa hapa itakuwa imebakia A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa 2ab. Hii 2ab tuliyoihamisha huku ilikuwa na alama ya tendo la kujumlisha. Ikishavuka sawa sawa itakuwa kutoa, maanake hapa itabakia 2ab kutoa 2ab kujumlisha C kipeo cha pili. A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa 2ab kutoa 2ab itakuwa imeisha. Huku itakuwa imebakia C kipeo cha pili na imebakia A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa C kipeo cha pili. Na hii ndiyo kanuni ya Pythagoras. Asanteni kwa kunisikiliza.